Kila kukicha matukio ya kutisha huzidi kunaswa kwenye kamera na mengine huzidi kunaswa kwenye CCTV kamera. Ebana, ili usiweze kupitwa na matukio mapya pindi tutakapoyaweka, basi ufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Enjoy. Video hii ilifanikiwa kutumwa na kijana mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Aris Quintero kutokea huko Colombia. Kijana huyo alituma video hii katika mtandao wa The Darkest Secret, akasema kwamba siku hiyo CCTV kamera za hapo dukani kwao zilifanikiwa kunasa gari moja ambalo lilikuwa linajiendesha bila ya mtu yeyote kuwa ndani ya gari hilo, na ndipo kijana yule alipotoka ndani ya duka lile akaenda kumuuliza mwenye gari kuwa kwa nini gari lile limeweza kujiendesha lenyewe, na ndipo mwenye gari akasema kwamba yeye mwenyewe haelewi kwa nini limejiendesha, isitoshe tuliweka handbrake. Observe. Kijana huyo anasema kwamba pindi walipokuwa wanarekebisha gari lake, anakumbuka kabisa aliacha ameweka handbrake, lakini cha ajabu pindi alipoingia ndani akakuta handbrake ipo chini. Swali la kujiuliza ni kwamba nani kashusha handbrake? Hakuna ambaye anajua. And then tukio lingine likafanikiwa kurekodiwa siku hiyo hiyo kwenye gari hilo hilo. Did you see that? Ndani ya gari lile hakukuwa na mtu yeyote, maana mwenye gari alikuwa kashatoka. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba nani alifungua mlango wa gari lile? Hakuna ambaye anafahamu. Kijana yule anasema kwamba anashindwa kuelewa ni nini kinachotokea kwenye gari lile, maana mwenye gari anasema kwamba hata pindi anapokuwa anaendesha usiku huanza kuhisi kama kwenye gari kuna mtu naye kakaa kwenye siti za nyuma. Je, kwa upande wako unahisi ni nini kinachoendelea kwenye gari hilo? Dondosha komenti yako hapo chini. Kuna tukio moja la jua kupotea lililowahi kutokea huko England, ilikuwa ni mwaka 2018, na ndipo kijana mmoja akaona afungue akaunti ya Twitch akaipa jina hilo ya The Sun Vanished, na post ya kwanza ilikuwa inasomeka help, yani msaada. Kijana huyo alipokea maoni mengi kutoka kwa watumiaji wa Twitch, and then baada ya muda mchache akaposti maneno mengine akasema kwamba imekuwa ni asubuhi na mapema, cha ajabu haoni jua na wakati hakuna hata mawingu ya mvua. Na ndipo alipoingia ndani akaenda kuwasha taarifa habari ili aangalie ni nini kinachoendelea, and then this happened.
This afternoon, panic is taking hold on the nation in response to the sudden disappearance of the sun, with violent riots taking place in just about every major city. We are receiving an influx of reports of ransacking and looting from New York, Chicago, Los Angeles, Dallas, and Washington, D.C., with hundreds more isolated incidents coming in hourly. The president made a public statement this morning urging people to remain calm and stay in their homes. Meanwhile, experts are claiming this phenomenon to be an event similar to New England's Dark Day of 1780, and that things will return back to normal.
Video ile ambayo kijana yule alikuwa anarekodi ilikuwa inaonyesha taarifa ya habari ambayo ilikuwa inaonyeshwa kwenye chaneli kubwa inayojulikana kwa jina la CNN. Kwenye taarifa hiyo ya habari ilionyesha kulikuwa kuna gari ambalo lilikuwa linaungua na zimamoto walikuwa wanalishughulikia gari hilo ili walizime. And then mwisho wa video ile ya kijana yule ilionekana kama kulikuwa kuna sauti kali ambazo zilikuwa zinatoka nje ya nyumba yake, na ndipo kijana yule akaposti tena katika mtandao wa Twitch akasema kwamba anashindwa hata kulala kwa sababu kuna makelele mengi nje ya jengo lake na hata signal za TV nazo zikapotea. And then baada ya muda mchache kijana yule akaposti tena katika mtandao wa Twitch akasema kwamba alitoka nje ya jengo hilo ili akaangalia kuna nini cha ajabu kiumbe alichokiona. Kijana huyu alipotoka nje, alipokwenda kuangalia kuna nini nje ya jengo lake, cha ajabu alikutana na mwanga ambao ulikuwa unawakawaka na kuzima, na ukiangalia vizuri mwanga ule ulionyesha ni kama sura ya kiumbe hivi. Kijana yule baada ya kuona mwanga ule aliamua kuondoka eneo hilo, lakini cha ajabu alisema kwamba aliona kama mwanga ule bado unazidi kumfuatilia. And then siku ya pili baadaye alipokuwa ndani ya nyumba yake alianza kusikia kama kuna kiumbe ambacho kinarukaruka juu ya nyumba yake. Kijana huyo anasema kwamba alikuwa akisikia sauti za kitu ambacho kilikuwa kinarukaruka juu ya nyumba yake, na cha ajabu hakuweza kuona chochote kwa sababu kulikuwa kuna giza totoro. And then akasema kwamba hata joto alihisi kama limeongezeka mpaka nyuzi joto 10 hadi 15. Na alipotoka nje ya jengo lake alikutana kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amesimama nje ya nyumba yake, na hakuweza kuelewa mtu yule alikuwa amesimama kwa muda gani pale. And then this. Usiku ule kijana yule alikuwa akisikia kuna mtu ambaye alikuwa anabisha hodi mlangoni kwake, lakini hakuweza kwenda kumfungulia mtu huyo, maana hajui hata katokea wapi. Na ndipo kijana yule akasema kwamba kwa wote ambao mnaulizia hali yangu, mimi naendelea vizuri. Na ndipo baada ya muda mchache kijana yule akapokea ujumbe huko DM ukisema kwamba hey brother, mimi natokea British Columbia, sijui mengi, lakini nachojua ni kwamba usiangalie mwanga huo, kwa sababu kama utafanya hivyo utakuwa kama huyo mtu ambaye yupo nje ya nyumba yako. Baada ya muda mchache kijana yule akaanza kusikia makelele nje ya nyumba yake. Mauzauza hayo yaliendelea kumtokea kijana huyu usiku hizo ambazo jua lilikuwa halionekani.
Na hatujui ni kwa nini siku hizo jua lilikuwa halionekani, na kila tukio ambalo lilikuwa linatokea kwa kijana yule alikuwa anaposti moja kwa moja kwenye mtandao huo wa Twitch ambao unajulikana kwa jina la The Sun Vanished. Unaweza kutembelea katika mtandao huo wa Twitch ukatazama video zake kijana huyu ni yapi yaliyomkuta. Kijana huyu alizidi kupokea maoni mengi kutoka kwa watu ambao walikuwa wanamfuatilia, na kuna wengine wao walizidi kumjulia hali kuwa anaendeleaje, asiwe yakawa yamemtokea kama yaliyowatokea watu wengine. Maana kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba pindi unapotazama mwanga huu mwekundu kwa muda mrefu, basi unakubadilisha kiakili na unaanza kufanya mambo ya ajabu. We don't know. Video hii ilifanikiwa kupostiwa na kijana mmoja kutokea huko Peru. Kijana huyu anasema kwamba CCTV kamera ya hapo nyumbani kwao ilifanikiwa kunasa tukio la ajabu. Kijana huyu alitega kamera katika kona ya nyumba yao kwa ajili ya ulinzi kama kuna wezi wanataka kuiba vitu vya hapo nyumbani kwao. And then siku moja usiku wakafanikiwa kunasa hiki. Did you see that? Ukiangalia vizuri video hiyo utaona kulikuwa kama kuna gauni ambalo lilikuwa linajizungusha sehemu moja, na cha ajabu lilikuwa halitoki eneo hilo. Je, kwa upande wako unahisi ni nini kinachoendelea hapa? Je, hilo gauni ama ni kamera ilipitwa tu na tatizo moja la kiufundi, ama kuna mdudu aliyepita mbele ya kamera, ama ni nini kilichotokea hapo? Hebu tuambie hapo kwenye comment, maana kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda ni uchawi ulifanikiwa kunaswa kwenye kamera, na kuna wengine wao wakasema kwamba ni mzimu, na kuna wengine wao wakasema kwamba ni majini. We don't know. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV kamera katika njia moja ambao kulikuwa kuna vijana wawili walikuwa wanapita eneo hilo, lakini cha ajabu katikati yao ikaonekana kulikuwa kuna mtu mwingine naye alikuwa anatembea nao. Je, kuna chochote ulichokiona hapo? Kama hujaona, ngoja tukuonyeshe. Iko hivi, kwenye video hii ukiangalia vizuri utaona kulikuwa kuna watu wawili walikuwa wanatembea, lakini cha ajabu mwishoni kabisa katikati yao utaona kulikuwa kuna mtu mwingine naye alikuwa anatembea nao, lakini kiumbe hicho kilikuwa hakionekani vizuri. Video hiyo baada ya kupostiwa, watu wengi walisema kwamba ni kweli. Ukiangalia vizuri utaona kabisa vijana wale walikuwa wanatembea na mtu, lakini mtu huyo alikuwa haonekani vizuri. Je, kwa upande wako unahisi ni nini?
Video hii ilifanikiwa kunaswa na CCTV camera kutokea huko India. Video hiyo ilionyesha kulikuwa kuna vijana ambao walikuwa wamelala darasani, na cha ajabu, baada ya muda mchache mauzauza yakaanza kutokea katika darasa hilo. Observe. Vijana wale walianza kuona vitu vinaanza kujiangusha vyenyewe. Mara kuna mtu ambaye akatokea dirishani na hatukujua ni kwa nini, mara mlango wa kabati unajifungua wenyewe. Je, kwa upande wako unahisi video hiyo ni ya kweli ama imeeditiwa? Kwa upande wetu sisi tunasema video hiyo imeeditiwa, kwa maana ukiangalia vizuri utaona mtu yule alipopotea na ndipo vitu vikaanza kujiangusha vyenyewe. Huenda video hiyo imechezwa. Je, unakubaliana na sisi ama unahisi ni nini? Ebana, kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.